Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Kwenye video yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kupika mkate wa mayai na pia nitawafahamisha ama nitawafunza tips zote ambazo unaweza ukatengeneza huu mkate wa mayai kwa kutumia kipimo cha mayai 6, mayai 7, mayai 8 mpaka mayai 12. Kwa hiyo kama utataka kujifunza kutengeneza huu mkate wa mayai ambao uko very spongy na ni mzuri sana na ni mlaini, kwa hiyo kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu na utasikiliza kwa makini vile vyote ambavyo nitavyofahamisha ili na wewe ukija kutengeneza mkate wako wa mayai upate result nzuri wa mkate wako. Kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Naomba pia ulike video zangu na ushare na wengine. Kwenye mkate wetu wa mayai tutahitaji mayai 7. Hapo nimeonesha mayai 6 ila nimetumia mayai 7 na nitakuja kuwaonesheni kwa nini nimetumia mayai 7 badala ya 6. Na nimetumia kipimo cha kikombe hicho hapo ambacho naonesheni. Hiyo hapo ni sukari ambayo mimi sikupendelea mkate wangu uwe mtamu sana, kwa hiyo sikukijaza hicho kikombe. Ila kama wewe utapendelea mkate wako uwe mtamu, basi unaweza ukaongeza sukari mpaka juu kabisa ya kikombe. Na huo hapo ni unga ambao pia nimetumia kikombe sawa sawa na kile ambacho nimepimia sukari. Kwa hiyo hapo sukari na unga pamoja na hayo mayai tutatumia kikombe hicho kupimia mahitaji yetu. Na hiyo niliyoonyesha mwanzo ilikuwa ni baking powder, na hiyo hapo ni vanilla, na hiyo hapo ni hiliki. Kama hutopendelea kuweka hiliki kwenye mkate wako basi sio lazima, ila hiliki inapendezesha kwenye mkate wa mayai. Kwa kuanza kabisa tutaweka sukari kwenye bakuli letu la kufanyia kazi, na nitavunja yai moja moja na kuliweka kwenye kile kikombe ambacho nimepimia unga pamoja na sukari. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia chombo chako chochote ambacho unakisia kwamba chombo changu hichi kitaingia mayai 6 ama chombo changu hiki kitaingia mayai 10 ama chombo changu hiki kitaingia mayai 12. Kwa hiyo chombo chako hicho hicho, kama ikiwa ni kikombe, kama ikiwa ni bakuli, basi chombo chako hicho hicho utapimia mayai, chombo chako hicho hicho utapimia sukari, na chombo chako hicho hicho utatumia kupimia unga. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vitatu vinatakiwa viwe na ujazo huo huo ambao utakaotumia wewe mwenyewe kwa kupimia hivyo vitu vyako. Kwa hiyo mimi nimeweka mayai 6 kwenye hicho kikombe na nikaona kwamba hayakutimia ile level ambayo nimetumia unga wangu, nikaongeza yai moja kutimiza ile level ambayo nimetumia unga wangu. Ndio maana nikawaambia kwamba nimetumia mayai 7 badili ya mayai 6. Kwa hiyo tip ya mwanzo ya kupika mkate wa mayai ni kutumia vipimo ama kipimo cha ujazo huo huo wa vitu hivyo vitatu ambavyo nimekutajieni: mayai, unga na sukari. Kwa hiyo hapo wewe mwenyewe tayari ushapata idea. Kama utataka kupika hata mkate wa mayai 3 ama 4, utatumia level hiyo hiyo kuweka sukari yako, na level hiyo hiyo utatumia pia kwa kupimia unga wako. Mimina mayai yako kwenye sukari yako na utaenda kuyapiga kwa kutumia speed kubwa. Kama hutokuwa na hii mashine kama hiyo natumia mie, unaweza ukatumia ile hand mixer. Lakini hapa wakati wa kupiga mayai yako pamoja na sukari, hakikisha unatumia speed kubwa na utapiga Huu mchanganyiko wako wa mayai pamoja na sukari mpaka mayai yako yavimbe na yabadilike rangi. Tutaweka hiliki, tutaweka baking powder pamoja na vanilla. Kama utapendelea mkate wako uwe na rangi ya manjano kidogo, basi unaweza ukaweka drops kidogo za food color ya manjano ili mkate wako uwe na rangi ya manjano kidogo. Tayari nimemaliza kupiga mayai yangu pamoja na sukari kama hivyo mnavyoona kwenye video. Mayai na sukari yamechanganyika vizuri na mchanganyiko wetu upo fluffy, yani mlaini sana na pia upo kama povu. Kwa hiyo hii pia ni tip moja ya kupata mkate wa mayai mzuri. Lazima upige mayai yako na sukari mpaka upate mchanganyiko kama huo wangu hapo mnouona. Sasa tutaweka unga kwenye mchanganyiko wetu wa mkate wa mayai. Angalia vizuri jinsi ninavyoweka unga. Nimechukua unga kidogo na nikanyunyiza kwenye mchanganyiko wangu wa mayai na sukari, na kwa kutumia mwiko na kuroga kidogo kidogo, na vile ninavyokoroga nazungusha upande mmoja tu wa bakuli langu na nakata hapo katikati. Hii process inaitwa fold and cut process, na ni process ama ni tip moja nzuri ya kupata mkate wa mayai ambao utakuwa fluffy, yani mlaini, kwa sababu ukiweka unga wako kidogo kidogo, unga wako unapata kujishika vizuri kwenye mchanganyiko wako wa mayai na sukari, na vile unavoukoroga mchanganyiko wako na unga kwa kutumia hii process ya fold and cut inasaidia kutoondoa ile hewa ambayo ipo tayari kwenye mayai na sukari. Na hapa unatakiwa uwe mwangalifu sana wakati unaweka unga wako na kukoroga. Hakikisha unakoroga na kuweka unga kama hivyo ninavyoelekeza, na pia usipige mwiko wako kwenye hilo bakuli, kwa sababu pia unaweza ukaitoa ile hewa ambayo imejitengeneza wakati unapiga mayai yako pamoja na sukari. Kwa hiyo utafanya hii process kwa uangalifu na kwa umakini mzuri ili uje upate mkate wa mayai ambao utakuwa ni mzuri. Tutaendelea kuweka unga wetu mpaka pale unga wote umalizike. Na nimesahau kuambia kwamba baking powder niliweka kijiko 1.5 cha chai. Kwa hiyo naomba radhi sikusema pale mwanzo, lakini nimekumbuka kwamba sijakuwekeni kipimo sahihi cha baking powder. Nimeweka kijiko 1.5 kidogo cha chai, na vanila pia nimeweka vijiko 3 vidogo vya chai, na hiliki nimeweka kiasi. Kwa hiyo wewe utatizama arki ambayo utapendelea, ila mimi napenda kuweka vanila kwenye mkate wa mayai pamoja na hiliki. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako kwa utaratibu mpaka uhakikishe unga wote umechanganyika vizuri na mchanganyiko wako wa mayai pamoja na sukari. Na wakati unachanganya mchanganyiko wako, basi preheat oven yako, yani iwashe oven yako ili iwe na ujoto. Ukija ukaweka mkate wako tayari oven yako iwe na umoto. Kwa hiyo utawasha oven yako kwa moto wa 180 na kuacha oven yako ipate moto. Nimetumia hii tin ya inchi 11 kuchomea mkate wangu wa mayai, na nimepakaza samli ama mafuta kwa pembeni, na chini nimeweka hiyo baking paper ili nikija kutoa mkate wangu iwe urahisi kutoa kwenye hiyo tin yangu. Kwa hiyo utamimina mchanganyiko wako vizuri kwenye tray yako na utaweka sawa. Na kama utapendelea kuweka zabibu kama hivyo nilivyoweka mimi, basi unaweza ukaweka zabibu. Na utaenda kuchoma mkate wako kwenye oven kwa kutumia moto wa 180 kwa muda wa dakika 45 mpaka 50, ama mpaka pale mkate wako utapoiva vizuri.
Tumia kijiti kisafi ama unaweza ukatumia cake tester kama hiyo nilotumia mimi kuangalia mkate wako kama umeiva vizuri. Na hapo tayari mkate wetu upo tayari. I hope mumeifahamu hii recipe na tips zake zote. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo la mkate wa mayai, basi tafadhali usisite kuniuliza hapo kwenye comment na mimi nitajitahidi kujibu. Kama itakuwa bado huja subscribe katika channel yangu, basi usisahau kusubscribe na pia usisahau kushare hii recipe na wengine ili na wao pia waweze kujifunza jinsi ya kupika mkate wa mayai, na usisahau kulike video yangu.